Asalamu alaikum mabibi na mabwana. Nasema waliozoea kuishi kwa kashfa hawawezi kuishi bila kashfa wakazoea. Mimi ni M.M Mwanakijiji, karibuni. Dakika 5 tunaendelea. Ndugu zangu, tuko katika sehemu ya tatu ya mfululizo ule ambao nilikuwa nimesema wa kutetea mabadiliko ambayo wengine tuliyapigania, mabadiliko ambayo yanatokea sasa hivi na yanaendelea, mabadiliko ambayo wengine yanawatatiza na wapo ambao wamekata tamaa, lakini bila shaka wapo wengi sio tu wanafurahia, wanashukuru Mungu kwamba ni mashahidi wa kile ambacho wengi walikuwa wanakisubiria. Mojawapo ya makosa makubwa ambayo naweza kusema yamefanyika, ukiondoa ambao nimeyazungumza huko nyuma, ni kwamba kwa karibu hii miaka 10, 15 hii hata 20, tuseme kuanzia wakati wa kipindi cha pili cha Mkapa hadi amemaliza Rais Kikwete mwaka jana, siasa zetu zilitawaliwa kwa kiasi kikubwa na mlolongo wa kashfa, kuanzia kashfa zile za Tangold, Meremeta, Deep Green. Tuanze na IPTL. Nafikiri ukiondoa nani, kati ya kashfa ambazo zimetikisa nchi, hasa ilianza kipindi cha IPTL ile katikati ya miaka 90, baada ya kashfa kubwa kabisa ya kwanza ambayo wengi mnaikumbuka ya Loliondo ile, ikaja IPTL. Sasa kutoka IPTL hadi mwaka jana hivi kulikuwa na mlolongo wa kashfa. Ni kashfa nyingi sana. Kashfa hizi nyingi zilikuwa kama sio zote zina ukweli. Nyingi zilionyesha ni jinsi gani tumekuwa na watawala waliolewa sio tu madaraka, waliolewa madaraka kiasi kwamba hawakuogopa lolote au kumwogopa yeyote. Ilikuwa ni sehemu ya siasa za nchi. Na kila wakati tulipokuwa tunajaribu kuzungumza hizi kashfa, tunavyoziibua na kusema jamani kashfa hivi na hivi, mara nyingi tunafika mahali watu wanawajibika. Wakati mwingine hakitokei chochote. Kuna kashfa ambazo ni kubwa zaidi na zenye matokeo zaidi, lakini hadi sasa hakijatokea chochote. Ukichukua Meremeta kwa mfano, mimi niliandika kwa kina sana. Ile ilikuwa ni kashfa kubwa. Tatizo tu ni kwamba ilihusisha baadhi ya vyombo vya usalama. Kulikuwa na element za usalama, sio vyombo tu, lakini kulikuwa na element za usalama, na hadi leo lile alikupatiwa jibu zuri. Maswali bado yamebakia. Kulikuwa na kashfa ambazo hazikufunguliwa kabisa. Hayo mambo tunazungumzia Tangold, Deep Green Finance, zote zilikuwa zinahusiana humo humo. Sasa kashfa hizi zimekuwepo kwa muda mrefu. Lengo kubwa la kashfa zinapoibuliwa ni aina tatu tu. Kwanza ni kuwajulisha wananchi kwenye demokrasia wajue nini kinatokea. Sio lazima waone, lakini wajue, kwa sababu ipo haki ya kujua, hakuna haki ya kuona. Lakini hilo jambo la kwanza, kuibua kashfa. Jambo la pili la kuibua kashfa ni kutaka watu wawajibike au wawajibishwe, kwamba hili lililofanyika lisirudie tena. Lakini jambo la tatu, hii ni sababu ya kisiasa sasa, ni kusababisha serikali ianguke au watu waanguke au utawala ubadilike. Na hii mara nyingine imetokea, na kama mnavyokumbuka kashfa zinapoenda hivi, tokomeza hapo nyuma imepita, watu wanaachilia ngazi, wanaanguka. Kwa hiyo zimekuwepo kashfa namna hiyo. Mimi ninachosema ni kwamba tulipoingia katika awamu hii ya Magufuli, nimesema kuna wale wanaoishi jana ambao hawaamini kwamba leo ni siku mpya. Sasa kuna watu ambao kwa vile siasa zetu zilitawaliwa na kashfa mno, wanafikiri bado wanaweza kutegemea kashfa kuinitiate au kueffect mabadiliko fulani. Hili ni gumu. Kwa hiyo utaona kwamba tangu Magufuli alivyoingia kumekuwa na majaribio haya. Sasa kuna kashfa ni kashfa, lakini kuna kashfa zinazoumbwa ili zionekane kashfa. Zipo kashfa za ajabu ajabu tu ambazo zinaitwa kashfa kashfa. Wanataka waone Magufuli anafanya nini.
Na lengo kubwa kuhusu Magufuli na hizi kashfa ambazo mnazisikia mara kwa mara ni mambo makubwa mawili. Kwanza, moja, wanataka ku challenge his credibility. Je, kweli anaweza kuaminika? Si tulisema, umeona eh? Si tulisema huyu naye hawezi. Lakini la pili linaendana na hilo. Na unasikia wanasema CCM ni ile ile. Sasa kuna ukweli, ila CCM ni ile ile, nitaendelea kuzungumza baadaye. Sio leo hiyo, kati ya series mbili zilizobakia mwisho. Watu huwezi kutegemea matatizo ya CCM au makosa ya CCM kujijenga wewe kisiasa, kwa sababu mwisho wa siku wale wakiimarika unafanya nini? When the object of your hatred is gone, what are you going to do? Hii ndio shida, ndio shida. Hata timu za mpira jamani, mnakuwa na upinzani au timu fulani. Sasa hata ile timu ikija kuwa nzuri mnafanyaje? Hili ni kosa linafanyika sasa hivi na baadhi ya wapinzani wanataka kuamini litakuja kugeuka, litageuka, na likigeuka litageuka vibaya. Mimi ninaogopa na mimi am almost 99.9% right. I don't take my positions lightly. Ninafikiria vizuri and I'm confident. Siabudu kwenye altari ya binadamu. I don't bow before anyone. I'm very independent and najiamini na naamini kwamba niko sahihi. If ukipingana na mimi imekula kwako kwenye hizi position nazochukua. Ukipingana na mimi imekula kwako, you are more likely to be wrong than me. Unaona bana? Sasa sisemi tu kama mnasema unajivuna nini. Rekodi yangu inasimama yenyewe. Lakini tujue kwamba huwezi kutegemea matatizo na madudu yaliyofanywa na CCM wewe kuimarika, kwa sababu hiyo nafasi tulikuwa nayo, we blew it. Tulikuwa na nafasi ya 2010, tumetengeneza ule mchakato mzuri, watu tukasema hizi kashfa. Sasa tukafika mahali tukaambia sasa jamani, hizi kashfa zote zimeenda, sasa ni wakati wa kuitoa CCM. Sasa wakati ulipofika tukachomoa. Bwana, hatukumaanisha sana. Kwa tulisema ni fisadi. Sasa sio fisadi. Unajua sasa kama iko fisadi si wangemkamata? Hawakumkamata. Mimi nawaambia hivi, huyu hayo mnasikia Lugumi sijui nini. Huyu Lugumi itakuwa ngumi. Atageuka huyu, ataomba ubunge. Mimi naomba aje aombe urais, sijui kama ataweza, lakini atagombea ubunge. Hawa hawa ambao wanatuambia fisadi fisadi watasimama kwa mbona hakukama, kwani amekamatwa Lugumi? Ameshtakiwa mahali popote? Hajashtakiwa. Si sawa na ule mwingine tu. Akiomba watamkatalia. Si ana hela na yeye. Ndugu zangu, ninachosema ni kwamba huwezi kutegemea kashfa kujijenga. Mimi ni MM Mwanakijiji. Tukutane tena kesho inshallah.